Staajabika na ngamia, mnyama wa kipekee ulimwenguni. Ngamia ni mnyama anayekula majani tu, ni mrefu na mwenye ufanano na twiga kwa kiasi fulani. Tofauti yao ni kwamba wakati twiga akiwa mrefu zaidi, ngamia ni mnene zaidi. Pia twiga makazi yake ni mbugani, lakini ngamia ni mnyama anayefugwa. Kwa uzito hawaachani sana. Pia mnyama huyu hubeba mimba kati ya miezi 12 mpaka 14 na huzaa mtoto mmoja au pacha kwa bahati sana. Na mtoto huwa na kilo zipatazo 50 huku mgongoni akiwa hana nundu kabisa. Ni mnyama mwenye faida lukuki sana. Kwanza, maziwa yake hutumiwa na binadamu, nyama yake pia, wakati vinyweleo vyake na ngozi hutumika kuzalisha bidhaa kadhaa wa kadhaa. Lakini kama haitoshi hiyo, ngamia pia ni usafiri kwa ambao wamefika Sudani au Misri. Jambo hili wala hawatalishangaa. Maisha yao ni kati ya miaka 40 mpaka 50. Kimsingi ngamia wapo aina mbili. Ngamia mwenye nundu moja ndio maarufu sana hapa barani Afrika, wakati aina pili ambao hubeba nundu mbili na vinyweleo vingi wakipatikana huko Asia. Wao wana mwendo wao wa taratibu, lakini ukitaka kumharakisha yawezekana pia. Akishika njia haswa hukimbia kilomita 40 na zaidi kwa saa moja tu. Kwa urefu huwa na futi 6 mpaka 7 na uzito wao ukicheza kati ya kilogramu 300 mpaka 1000 endapo matunzo mazuri atapewa. Mtoto wa ngamia hupevuka anapotimiza miaka 7. Ngamia jike ni kiumbe ambaye kwa mapozi na malingo amebobea kuliko hata baadhi ya mabinti wa siku hizi. Humzungusha sana dume pindi anapotaka wastarehe, humlingia sana akiwa na malingo na madaha mpaka jike kubali na kujilaza chini. Dume hutumia mbinu nyingi sana, ikiwa ni pamoja na kumlambalamba, kumchezea shingoni, ikiwa ni pamoja na kumkuna, na anapokuwa mkaidi basi dume huchukia na kumuuma kabisa. Hapo kidogo ndipo jike atamfikiria fikiria kuwa jamaa alipofikia sasa hakuna namna, na apewe tu huduma hiyo, yani mzigo. Na kwa usumbufu huo jike akipitisha tu jambo hilo, dume hufidia akiingia hatoki mpaka fanya mapenzi zaidi ya mara tatu, huku jike wake akimkwepeshea macho kwa aibu ya usumbufu aliofanya. Ukiondoa hayo, ngamia ni mstahimilifu sana katika mazingira ya ukame. Anaweza kadumu muda mrefu sana pasina kula wala kunywa maji. Na siri ya kuwa hivyo ni ile nundu alionayo pale juu. Huweza kubeba kiasi kingi cha wanga kinachomsaidia kujimudu anapokuwa katika mazingira kama hayo. Hunywa maji zaidi ya lita 110 na si mwepesi kupata kiu. Sifa zake za kipekee. Namba 1, ni mnyama msikivu, mtulivu na mwenye nidhamu. Namba 2, ni mnyama mtiifu mno. Huko Uarabuni inasemekana kuwa akisomewa dua tu analala tayari kwa kuchinjwa. Namba 3, ukiwatumia kama usafiri, we muharakishe jike tu, dume atafanya haraka, huwa hapendi kushindwa na jike. Namba 4, madume huwa wakubwa na warefu kidogo kwa majike. Namba 5, ni mnyama mwenye heshima yake Uarabuni kama ilivyo kwa twiga nchini Tanzania au kangaro kwa Australia. 6, hupendelea kuishi kifamilia. 7, ukiwa naye jangwani na kukiwa na uhaba wa maji, anaweza kukuongoza mpaka sehemu mtayopata maji. 8, ngamia jike hutoa maziwa kuanzia lita 15 na zaidi. Namba 9, hupata mzunguko wa hedhi kama ilivyo kwa binadamu mwanamke. 10, ni mnyama mpenda amani na rafiki sana kwa binadamu. Huyo ndiyo ngamia.